Habari za mchana. Hamjambo? Nimefurahi sana kwa kuungana nanyi katika mkutano huu muhimu. Hongereni sana kwenu asasi za kiraia kwa kufanya kazi pamoja kuandaa Wiki ya Asasi za Kiraia mwaka 2021. Ni furaha kubwa kwangu kuwa na nyinyi kufungua wiki hii. Yamekuwepo mabadiliko makubwa tokea tulipokutana mara ya mwisho. Janga la korona limeongeza umaskini mkubwa kwa mara ya kwanza katika miaka 20. Changamoto hii isiyotarajiwa inatulazimisha sote, wadau wa maendeleo, serikali na asasi za kiraia kutafakari ni namna gani tunaweza kujenga tena uhusiano wetu na kuhakikisha kuwa hakuna anayeachwa nyuma. Ndiyo maana wiki hii ni muhimu sana, na kauli mbiu wa mwaka huu ni muafaka. Asasi za kiraia ni muhimu sana katika kujenga misingi ya maendeleo na zinatoa mchango muhimu katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Na asasi za kiraia Tanzania zinafanya kazi muhimu katika kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata haki zao za msingi na huduma wanazostahili kama raia. Ninyi kama wadau wa asasi za kiraia mnafanya kazi mbalimbali katika jamii zenu. Ninyi ni chanzo kizuri cha taarifa. Mnafuatilia na mnatoa mchango mkubwa katika mijadala ya sera na matumizi ya serikali. Mnashiriki katika utetezi na mnafanya kazi muhimu sana katika uimarishaji, uwazi na utawala bora. Mnalinda haki za binadamu na mazingira. Na muhimu zaidi, mnafanya kazi nzuri sana katika kuhakikisha kila mmoja anafurahia matunda ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Nina furaha kubwa kuiona serikali pamoja na Mheshimiwa Rais Samia wanatambua umuhimu mkubwa wa asasi za kiraia kama wadau muhimu katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii Tanzania na utekelezaji wa mipango muhimu ya serikali na miradi na hasa mpango wa maendeleo wa miaka 5 na kampeni ya uhamasishaji wa chanjo ya Uviko 19. Kama ilivyoelezwa katika ripoti ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya mwaka 2020 juu mchango wa asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa. Asasi za kiraia zinatoa mchango mkubwa katika sekta za afya, uwezeshaji kiuchumi, elimu, kilimo, ulinzi katika jamii, usawa wa kijinsia, utawala bora, haki za binadamu na utunzaji wa mazingira. Wanafanya kazi nzuri kuhakikisha kuwa wanaume, wanawake, vijana, watoto, watu wenye mahitaji maalumu, Na wazee wanapata huduma na wanapata haki zao za msingi. Nafasi ya asasi za kiraia kufanya kazi zake imekuwa ikipungua katika nchi nyingi duniani. Haya siyo matarajio yetu kwa Tanzania. Badala yake, tutapenda kuona asasi za kiraia zenye nguvu na imara. Kuhakikisha kwamba kuna nafasi ya kutosha kwa asasi za kiraia kufanya kazi zake. Sote kwa pamoja tutakuwa tumepunguza matabaka, tumeongeza ushirikishwaji na kuleta ustawi endelevu. Na ndiyo maana tukio hili ni muhimu sana. Na ni heshima kubwa kwangu kuwa nanyi hapa leo. Katika wiki hii, kwa mamia asasi za kiraia zinakutana pamoja kukuza ushiriki wa jamii na za kiraia, kutengeneza mikakati ambayo itaongeza ufahamu wa mchango muhimu unaotolewa na asasi za kiraia katika maendeleo ya kitaifa na kujenga mahusiano mazuri na shirikishi miongoni mwao na wawakilishi wa serikali na wadau wa maendeleo. Canada inaamini kuwa kujenga usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake na wasichana ni njia bora sana katika kupunguza umaskini, kujenga jamii yenye amani, shirikishi na dunia yenye ustawi na maendeleo. Muhimu hapa ni kuimarisha mahusiano madhubuti na mazuri na asasi za kiraia, taasisi za kiraia na kuzisaidia na kutengeneza mazingira salama na yenye tija ambayo kila mmoja anaweza kufanya kazi zake. Canada inafanya kazi kwa kushirikiana na asasi za kiraia pamoja na wadau wengine kutekeleza sera yetu ya uwezeshaji wa kijinsia kimataifa. Tunaendelea kujadiliana na asasi za kiraia tukijiuliza maana hasa ya kuwa na sera yenye mtazamo wa usawa wa kijinsia katika mashirikiano ya maendeleo. Kwa asasi za kiraia kukua, ni lazima zifanye kazi katika mazingira salama ambayo yanaendeleza ushirikishwaji mpana, uwazi na uwajibikaji miongoni mwa taasisi, kuheshimu haki za binadamu na pale ambapo utawala wa sheria unahakikisha kuna uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujumuika na uhuru wa kukutana kwa amani. Ni muhimu sana kuzingatia kuwa mazingira mazuri na wezeshi yanajumuisha yale ya kukutana ana kwa ana na yale ya kimtandao pia, ambayo mara nyingi ni jukwaa muhimu kwa wananchi kujadili na kuhamasishana juu ya masuala mbalimbali. Wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na serikali wanao mchango mkubwa katika kujenga mazingira wezeshi ambayo asasi za kiraia zitaweza kufanya kazi kwa ufanisi na uhuru.
Hii ni pamoja na kuelewa na kupunguza vikwazo vinavyowakabili wadau wote walioko katika taasisi za kiraia. Kwa hiyo, Canada ina dhamira ya dhati kufanya kazi na wadau wapya na waliopo katika kuchangia kujenga mazingira wezeshi kwa taasisi za kiraia. Nimetiwa moyo sana kuwaona wengi mmekusanyika hapa leo. Huu ni ushahidi tosha kwa Canada kuwa wote tuna hamasa ya kujenga na kuisaidia Tanzania ambayo asasi za kiraia zitakuwa ni imara na maendeleo yatawafikia Watanzania wote. Nina matumaini makubwa ikiwa ni pamoja na kuona matokeo yatakayotokana na matukio ya wiki hii. Tupo pamoja na nyinyi kudumisha mshikamano. Asanteni sana.